Mwangu. Shida ni kitu cha kawaida. Akaweka mapenzi kwanza, akamtengenezea upendo. Wewe mwanamke unapomuonyesha upendo, kumjengea upendo wa dhati ndani ya moyo wake, akilizika, anakutolea hata pacha watano kwa wakati mmoja.
Hata kizazi kinafunguka chenyewe.
Kinafunguka chenyewe kwenye heri.
Wengine walikuwa na mapenzi ya kweli kwa Wema.
Ah, wewe wako tunatafuta nyota tokee kwenye nyota yake tu watu waonekane masuperstar na wao basi. Ukichunguza asilimia kubwa watembea na Wema kwa tafuta nyota, wakatafuta umaarufu kupitia kwake tu.
Ina maana unataka kuniambia kwa wale walioshindwa kumzalisha Wema, wale
Muhimbili wote wale, Muhimbili.
walikuwa wanatafuta nyota kupitia kwa Wema, sio kwa mapenzi.
Nyota tu. Alafu sio mapenzi. Na walikuwa wakishindwa kumzalisha, wanatoka kwenye media nyingine pembeni, wanaanza oh, yule hivi, yule hivi. Haya amezaa. Sasa jiulize sasa. Mfano mdogo, uishi na mwanamke ndani ya miaka 10, hujamzalisha, mnaachana leo, kesho kutwa unakutana mimba na mtu mwingine ameoa, baada ya mwezi mmoja na mimba. Utajiona mwanaume? Utajiona mwanaume? Utajiona wale wale. Kwa hiyo waliopita na Wema wote, kwa hili swala la Wema kupata mtoto, Mungu kumjalia, Mungu kwanza kumjalia, nyie wote ndio wagumba nyinyi, sio Wema mgumba. Jina la mgumba Wema limefutika. Wagumba hao walishindwa kumzalisha Wema, hao ndio wagumba hawa.
Wagumba ni hao.
Wewe ukimjua kuna msanii alipita na Wema, mgumba huyo. Mgumba huyo alimzalisha wapi bwana? Tuongee kweli. Wewe mtoto, wewe unaona jinsi alivyokuwa mrembo Wema.
Mashallah.
Mashallah, Wema jinsi unavyo jinsi Wema, unamjua Wema alivyo?
Najua.
Mimi nikaa na Wema kwa aje kwangu, Wema kwa mimi kama miaka mitatu simzalishi. Wewe aibu hiyo wewe. Aibu haki ya Mungu.
Lazima upambane.
Ah, wewe haiwezekani mimi jinsi tafuni kwa Wema wewe. Wewe kitu smart kemine na hali bwana.
Wengine walikuwa wanatafuta bigijii
Kuna vitu vimeumbwa kaka, Wema kaumbwa. Mtoto kaumbika yule bwana wewe. Mtoto kama kashushwa na nyota amepewa. Mtu atoka na huko vikumburu chini huko na nyota yako jalalani, unataka upite kwa Wema uwe superstar, umeshindwa kutia mimba unamkashifu. Amezaa za mgumba nani? Wagumba hawa wasanii wote waliopita na Wema. Mimi nakupa life. Mimi na kichefuchefu naongea kweli. Waliopita na Wema walioshindwa kumzalisha nyewe ndio wagumba, na mkapime mna matatizo nyinyi. Mlimchafua mtoto watu bure miaka mingapi? Sasa tunamjua Wema tangia enzi hizo.
kitambo.
Nyimbo ya Mbagala kwetu Mbagala dogo kapita na Wema kwenye nyota yake katoka. Umeona? Ila si muhimu sana dai kwa sababu gani? Kipigana akili zile zilikuwa zinagongana kuingia, si unajua?
Ngazipo vizuri.
Alikuwa akili za ujana ulikuwa mwingi sana Diamond. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu sana kipindi kile. Awali kutoka Diamond wakasema sio vidume tukamzalishe. Kilichowakuta nini? Haya Wema amezaa. Wao ndio migumba.
Paula wakati anazaa na Mario, mtoto alipozaliwa aliweka pati. Tutegemee kwa Wema.
Mimi kwanza Wema lazima aweke dua kwanza. Aliyempa mtoto Mwenyezi Mungu. Alimuomba Mungu, hajamuomba boss.
Dua akashapiga.
Umeelewa? Kwanza mtoto afanywe dua. Alafu hiyo party Wema. Hiyo party Wema. Tualike hata sisi wavimba macho ambao mashabiki wako huku tunaongea ukweli, kwa sababu utakayealika masuperstar waalike waje kwa zodoa, na watakuja ukiwaalika waje kukuona nini ulichokipata. Ila Mungu amewaonyesha kama wao ndio wagumba, wewe sio mgumba. Mimi naongea ukweli sana, kujua kitambo. Tangia FM huko namjua, kama simjua leo.
Wagumba ni wao.
Wagumba ni wao. Na sio wagumba wakapime na hospitali China sio hapo.
Hiyo nawapa ukweli.
Wangapi wamepita na Wema?
Wengi.
Wangapi walikuwa wapenzi wa Wema?
Wengi.
Wema alikuwa mimi sasa mimi nafunguka vitu ambavyo light. Wema alikuwa sio malaya. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema kila ndege atatua katika mti aupendao.
What?
Umeelewa? Malaya ni yule mke wa mtu anayetoka nje ya ndoa. Huyo ndio anapaswa kuitwa malaya. Sio alikupo nje ya ndoa anatafuta ndoa kumhifadhi ukamwita malaya. Na wewe mtongoza atakuwa nani?
Huwa ajitafuta sehemu pa kutulia.
Kwa tafuta simu ya kutulia, watu wanakuja na muongopea kama mtoto wa kike, ikawa inashindikana, wakishindwa kutia mimba, wanaenda pembeni kuongea ati azai yule, azai yule, yule si hivi na hivi yule. Anza nyewe mje wapi? Wema na mtoto, nyewe mna watoto wapi? Zede Diamond. Nyewe wenyewe pia mmesingiziwa watoto wenyewe wao, masupastar hawa. Tuongee ukweli, masupastar wengi watoto wananunua bwana wewe.
Nani kanunua?
Ah, wewe usiniambie wewe. Mmekutana jukwani, umezaa jukwani, kesho mimba, kesho umepata mtoto na mbwa wako.
Tuambie sasa nani anunua?
Ah, hao wengi wananunua bwana, sio wao bwana wewe. Watoto washabiki wao wanasema wao. Hapo tunaambiana ukweli. Mmemsema sana huyo sister bwana.
Ni kama vile leo umekuja kwa ajili ya kuwapa madongo watu.
Mimi nimekuja kuongea ukweli kwa sababu dada mimi nimeweza kumjua kitambo. Wema Sepetu namjua muda. Na nilikuwa namfuatilia hivi na hivi mpaka kipindi analalamika mimi nitapata mtoto lini? Wanamtolea kashfa. Sisi tunafahamu, tunafuatilia, tunaona. Ile hazai mambo mengi yenyewe miungu.
Maana kuna kipindi fulani kuna mchambuzi mmoja wa entertainment anaitwa John, wengi wanamfahamu kama DJ J Will.
Aitwa?
Alikuwa anasema kwamba Wema akapime afya yake.
Sasa yeye ana watoto.
Ana.
Yeye DJ huyo ana watoto.
Ana.
Ana watoto.
Ana kusingizia.
Sasa yeye na Wema akapime nani leo?
Yeye.
Yeye DJ huyu akapime, sio Wema. Wema kashajibu majibu. Mungu ndo kajibu kupitia Wema. Yeye ndo akapime. Ana mtoto Asubirie kusingiziwa mtoto.
Afya yake. Afya yake.
Hii bongo kaka.
Ha?
Utaambiwa kafana haya sikio, kafana haya pua, kafana haya jicho. Jicho. Yeye ana mtoto. Yeye DJ yule ana mtoto?
Ana. Ana. Ana.
Yeye ndo mgumba sasa. Hapo tutatana ukweli. Ukijiona ulipita na Wema una mtoto, wewe ni mgumba, alafu una maradhi.
Hoja pita naye ametoa tu ushauri. Hajapita naye ametoa ushauri.
Ushauri gani huo? Ushauri wa kumsema huo? Huo ushauri kusengenyana. Anaona kabisa mtu kafanya mama yake afu anasema pati huyu jamaa analia sana, asilie mtu ana uchungu. Mimi Wema simlaumu Wema, nyakati alizopitia Wema, nyakati alizopitia Wema na umaarufu watu waliopata kupitia Wema na uchafu alikuwa anamsingizia Wema. Haya, Wema leo ana mtoto. Haya, wamjibu sasa. Mimi sijui hata kwenye party kama kuna wengine wataenda kialika.
Watu
Hao wengine hawaendi, aibu. Haya, wewe ulishakuwa mzigo. Haya, mtoto ulipata?
Ukupata. Ukupata.
Unafanya nini pale? Unafanya nini pale?
Kutafuta
Unamkuta Rose kabeba mtoto hapa anazunguka na mwanae. Wewe utafanya utaanza kumbeba.
hiyo kwenye party wanakuambia
Ila usihofu, ambea wapo watakuja.
hiyo kwenye party wanakuambia kwamba atalika mastaa wengi, lakini kwa kualika mastaa wengi lazima kuna ile njoo utoe baraka, mtoto anapitishwa pale, toeni baraka kwa wasanii wakubwa wakubwa.
Wewe hawapo watoto wake hawapi wamshike. Kiki kuna wengine hapo watamshika kwa nia mbaya. Mnakupa live Wema, sikongopei.
Yeah.
Huyo mtoto umempata, kuna watu walipita na wewe hawajapata mtoto, Rose na wauma. Hapa tunaambiana ukweli. Si Waswahili? Na Uswahilini hapa tuambiane mambo ya Kiswahili Swahili, ukweli ukweli. Wema kaswago kaka. Na ndio maana kauli yangu nakwambia hakunaga mwanamke malaya. Ila kila mwanamke atatua katika mti aupendao. Na ndio maana anahangaika na huyu, akiona huyu swaga zake za Kihindi anaenda kwa huyu, huyu swaga zake za Kiarabu anakuja kwa huyu, huyu swaga zake. Hii ndio staili kwa ya Wema hii. Sasa kakutana mwenye swaga za Uswahilini mwenyewe. Kidume cha mbegu, Whozu, mwenye jina la Kijapani. Kuna Mtanzania tu Whozu, wewe alisia wapi? Hiyo gari kaka.
Na ule photographer wa S2Kids aitwa Nicky, hivi unamjibu vipi naye?
Na yeye Azai.
Alisemaga naye.
Aizo nani Niki wewe? Sasa yeye ana mtoto.
Ana.
Hata kama anaye na hakika wake. Usimseme mwenzako hata kama naye mtoto huyo Niki naye ana hakika wake. Wewe watu wa kibongo unawajua kaka au?
Sasa.
Wewe mwenyewe inawezekana mtoto mwenyewe wewe mwenyewe uko naye sio wako. Unamsema mwenzako azai. Wewe Mungu, mbona kazaa Wema bwana?
Sasa.
Mimi ndio naamini siku zote usimkadirie vipimo Mungu. Mungu mwache aitwe Mungu. Usimseme mwenzako kipindi hana kitu. Hiyo ni dhambi. Wewe
Unaweza kumvuta naye. Naweza kumvuta naye.
Nani huyo Niki? Anayo. Hao wote huyo Niki nani wote wagumba watupu. Nani mwenye mtoto? Wema kapata, tuonyeshe na wao. Media zote nchi mzima tunajua Wema Sepetu amepata mtoto superstar. Hao kina Niki waliomsema Wema, watuonyeshe na wao. Hao hawafanani na watoto zao. Hawafanani nakwambia. Wewe nakwambia.
La mwisho kumalizia.
Ukiona mtu anataka kumuonyesha mwanae hadharani na ni superstar, afanani nao huyo kapigwa.
Sasa.
Sasa anakubali tena kwa midawa tu.
Sasa la mwisho kumalizia kumshauri Wema baada ya kupata mtoto.
Mimi la ushauri la kwanza dadangu amekusema sana. Tena hapo katoka mmoja itakuwa toke pacha.
Okay.
Engeza mwingine. Nani mume nani huyo?
Whozu.
Whozu. Engeza mwingine. Yaani kukata mdomo, pap, engeza mwingine. Huwezi jua unatuletea nani duniani. Penda huyo mtoto rais wetu ajaye.
Sasa.
Kwa tabu alizopata Wema, kama ingekuwa kipindi cha miaka hiyo tungesema kaza nabii.
Sasa.
Kwa sababu wazazi wengi enzi hizo wanaopata shida kama huyu, kutukanwa kama huyu, wakitoaga mtoto, huyo mtoto anakuwa na akili sana. Serious nakwambia. Ila wale wote waliomsema Wema vibaya, ingali wao na watoto mmoja mmoja huko, huyo watoto wenyewe inawezekana sio wenu vile vile, mmesingiziwa. Tena nyewe masuperstar nyinyi. Nyie ndio mnazaga watoto mnaambiwa kafana nyinyi miguu. Nyie ndio kabisa mnasingiziwaga nyinyi. Wema kazaa sasa. Wema, mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye pati yako waalike mpaka wanafiki waliopita nao ambao walikuwa kutukana kutoka lugha chafu, uko unakaa sio mwanamke, ingali wewe ni binadamu. Mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Ila walioshindwa kukuzalisha wote ni migumba, sio wagumba, ni migumba. Tena na malazi, tena vibamia, sio migumba tu.
Bwana, mtazamaji wa Mega Media, huyu alikuwa ni shabiki kichefuchefu.
Wewe unakwenda huko na kibamia chako, wewe unazai, wewe unazai nini? Pumbavu wewe. Huyu sikazaa huyo.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Mshukuru Mwenyezi Mungu huyu gudi wewe amepata mtoto gudi. Yaani wapo hata kwetu wapo wataongea, lakini wewe sijali. Wewe piga mtoto mwingine. Aliyeshindwa kukuzalisha kibamia wewe. Chana.
Shukrani.
Live.